Koko kwitile mkono kuna lembwe rukoko, kwitile mkono kuna lembwe rukoko.
Mpenzi msikilizaji wangu, leo tunakutana tena katika simulizi ya Taa ya Ajabu, simulizi ambayo imetungwa na mtunzi wetu Alex Wamilazo King, mfalme wa watunzi, mwenye namba za simu 0689 09 2982, 0689 092982. Ni mimi msomaji wako Omary Yusuph ndiye nayekuletea simulizi hii ya Taa ya Ajabu. Namba zangu za WhatsApp ni 0655 177 170. Hapo tulipoishia katika sehemu ya 13, tutasikiliza kidogo na kisha tutaendelea katika sehemu ya 14. Karibu msikilizaji wangu.
Hmm? Kwa nini umesema dunia ina mambo?
Kiukweli mzee Kasembuli baada ya kuulizwa hivyo na mzee mwenzie, alikaa kimya kidogo kwa sekunde kadhaa huku akifikiria, kisha akaongea yale yaliyomtokea muda mchache uliopita, jinsi alivyopigwa viboko mpaka kufikia hatua kumleta Achiwalila nyumbani kwake. Hakika maelezo ya mzee huyo yalimfanya mzee Bushiri kupigwa na butwa. Alizubaa zaidi ya sekunde 30 na mwishowe alishtuka akatoka kwenye dimbwi la bumbuazi, kisha akasema,
Da, huyu mwanamke atakuwa na mnyanyaso yule mtoto, sio bure. Lazima tulifuatilie hili swala katika vyombo vya sheria.
Hapo ndiko tulikoishia katika sehemu yetu ya 13. Na sasa ndugu msikilizaji wangu, tuendelee katika sehemu ya 14. Alisema mzee Bushiri, kisha akaongeza pia kwa kusema,
Chemshie uji kwanza apashe tumbo joto, kwa sababu mimi naona muda wa kwenda shamba kupalilia mihogo yangu umewadia. Hivyo basi nitakuja jioni tujadili hili swala, tamsaidia nini huyu mtoto.
Basi sawa mzee Bushiri.
Wazee hao waliagana. Hima mzee Kasembuli alifanya kama alivyoshauriwa na mzee mwenzake, kitu ambacho kilileta matunda, kwa maana Achiwalila alikunywa uji huo, kisha baadaye kidogo akala nyama ambazo mzee Kasembuli alikuwa amemwandalia. Lakini wakati yatima Achiwalila alipokuwa akila, mara ghafla nje ya nyumba ya mzee Kasembuli ilisikika sauti ya mama yake wa kambo ikimwita. Mama huyo alibashiri kuwa Achi atakuwa ameambatana na mzee Kasembuli. Achiwalila alishtuka haraka sana, alitoka ndani kwa mzee Kasembuli. Naye mzee Kasembuli alitoka nje haraka kuona ni nini kinaendelea. La, bahati mbaya alikutana na shehena la matusi kutoka kwa mama yake wa kambo Achiwalila.
We mzee wewe, tena Tena ukome, ukome kufuatilia familia yangu. Umenisikia? Ukome kama ulivyokoma ziwa la mama yako. Wewe unafuatilia familia yangu, unajifanya wewe ndio unajua malezi sana kuliko mlezi mimi, eh? Haya, kama unajua malezi basi njoo uolewe wewe kwa mzee Mikidadi, alafu wewe ndo ukae umlee huyu mtoto. Si unajua kulea wewe? Sasa sitaki unifuatilie mimi na familia yangu. Nisisikie tena ukimfatafata huyu mtoto. Umwache kama alivyo. Mimi ndo mama yake. Umesikia eh? Sura mbovu. Tena unielewe, unielewe haswa. Habithi mkubwa wewe. Zee zima. Huna hata haya kuchungulia miili ya watu. Mambo ovyo kabisa.
Wewe mama, hebu acha matusi. Unajua nyinyi wanawake mmejaliwa mdomo kuongea, na mimi sipendi kujibizana na wewe, ila dawa yako ipo jikoni inachemka. Tutaonana wabaya.
Liangalie lile.
Baada ya Mama Mihayo kusema kwa sauti kali, Mzee Kasembuli alimjibu. Ndipo Mama Mihayo alimgeukia Achiwalila na kusema,
We kinyago wewe. Haya, hebu niambie, nani alikwambia uje kwa huyu mzee mchawi mkubwa huyu, mwanga tu huyu? Kilikuleta nini huku?
Aliulizwa hivyo yatima huyo, lakini Achiwalila alikosa jibu.
Pumbavu!
Achiwalila alipigwa kofi moja takatifu upande wa kushotoni kwake kunako jicho lake la kushoto. Achiwalila alilia sana huku akipiga mayowe akikimbilia nyumbani. Huko Mama Mihayo aliendelea kumpiga.
Mama, mama nisamehe, sirudii mimi mama.
Yaani swala la msamaha futa kichwani kwako.
Nisamehe.
Wewe yani ulivyonidhalilisha wewe, yani na hamna wewe mpumbavu.
Nisamehe, nakufa yatima mimi jamani, nakufa.
Kwa nini umenidhalilisha kiasi hicho? Sasa leo utanitambua pumbavu.
Sirudii mama, sirudii.
Kwa nini ulinifanyia hivyo?
Alisema Achiwalila huku akilia kwa uchungu, hasa mkono wake ukiwa umeshika upande wa jicho lake la kushoto mahali alipopigwa kofi. Hata alipoacha kupigwa, jicho hilo liliendelea kutiririsha machozi na kwa mbali lilionekana kugandisha damu, kitendo ambacho kilimfanya Achiwalila azidi kupata maumivu makali yaliyompelekea kulia bila kunyamaza.
Mama yangu. Nateseka mimi mama yangu.
Nasema kaa kimya, kimya, ha, kimya.
Yatima huyo hakuweza kunyamaza mpaka pale mama yake alipomkatisha kwa kumnyamazisha. Ila hivyo hivyo yatima huyo aliendelea kulia ndani ya moyo wake. Kiukweli yatima huyo alinyamaza, lakini aliendelea kulia ndani ya nafsi yake, kwa kuwa jicho alilopigwa na mama yake wa kambo lilivilia damu, hivyo lilikuwa linauma sana na lilipata athari. Baada ya Achiwalila kunyamazishwa na mama yake wa kambo, aliweza kutulia kwa dakika zisizopungua 3, kisha akasimama akaelekea chumbani kwake kulala. Lakini Kabla Achiwalila hajafungua pazia ya chumbani kwake ili kuingia kulala, ghafla Mama Mihayo alimwita.
We yatima, we Achiwalila, hebu njoo hapa.
Achiwalila alisita kuingia chumbani baada ya kusikia anaitwa. Mkono wake ukiwa umegusa kwenye jicho lake, aligeuka hima akatii wito wa mama yake wa kambo.
Haya, unaenda chumbani kufanya nini?
Aliuliza mama huyo. Kisha Achiwalila alimtazama usoni. Baada ya hapo aliinama chini na kujibu swali hilo.
Naenda kulala mamangu, jicho linaniuma sana, nataka nikapumzike kidogo,
Alijibu Achiwalila kwa sauti ya unyonge sana, huku akifikicha jicho lake ambalo lilikuwa linamuuma. Mama yake wa kambo alimtazama kwa muda wa sekunde kadhaa, halafu akatema mate chini, kisha akarudia kusema kwa sauti kali.
Hivi we kinyago, unajijua kama unatoa harufu eh? Unajua unatoa harufu kama beberu, mtoto mchafu kama koro. Lione kwanza, yaani unanitia kichefuchefu basi tu. Nimeona nyambangwa Biti Abdalla mimi mwaka huu. Puh!
Alisema mama huyo na kuhitimisha maneno yake kwa kutema mate chini. Hakika maneno hayo yalimtiririsha sana machozi yatima Achiwalila. Achiwalila alimtazama mama yake, hakuweza kummaliza. Alivuta pande la nguo yake na kuliweka puani kwake. Alijaribu kuvuta harufu, pengine ni kweli ananuka kibeberu, lakini yatima huyo hakuweza kuhisi harufu yoyote mbaya. Moyo wake ulimuuma sana, akajikuta akishindwa kuvumilia maneno hayo machafu kutoka kwa mama yake wa kambo. Hivyo aliamua kurudi tena chumbani, lakini mama yake wa kambo alimuwahi kwa kusema.
Achiwalila, kwa hiyo siku hizi unajifanya umekuwa, si ndio eh? Mimi bado ninaongea na wewe, alafu wewe unaondoa kwato zako kuondoka zako, si ndio? Hizo dharau zako hizo. He,
Alisema mama Mihayo. Kisha Achiwalila akafungua kinywa chake kumjibu mama yake wa kambo.
Mama, naona mimi nakuchafulia hali ya hewa, nguo zangu na mwili wangu vinanuka, vinatoa harufu mbaya, na ndio maana nikaona mamangu mimi nikupishe tu ili uwe na amani, nisikukere mamangu. Sasa kama mamangu na hilo pia nimekosea, basi mamangu nisamehe, nisamehe, mimi sikujua kama nitakukwaza.
Kiukweli maisha ya yatima huyo yalikuwa ya kutoka machozi kila kukicha. Tangu mama yake afariki, ambako baba yake aliamua kuoa mke mwingine, mama Mihayo, ni wazi kabisa hapo ndio ilikuwa mwanzo wa mateso anayopata yatima Achiwalila. Kiukweli mama yake mlezi hakuweza kumfanya yatima huyo ayasahau maumivu ya kuondokewa mama yake mzazi.
Tena wewe mtoto, naomba ujue wazi, yaani nakuchukia, nakuchukia sana. Sio hivyo tu, ingewezekana ungemfuata mama yako huko kaburini. Huna haja ya kuishi. Kwa nini uishi? Huna haja ya kuishi kenge wewe.
Mama yangu, kwa nini? Kwa nini unanichukia hivyo mama yangu? Au mimi sina haki kama walivyokuwa watoto wenzangu? Eh? Kwa nini mama yangu unanifanyia hivi mimi? Hivi kweli ulidhani mimi nilipenda mama yangu afe? Sikupenda mimi, sikupenda. Jamani mamangu, naomba usinitoneshe donda langu, usinitoneshe donda langu.
Alisema hivyo yatima huyo, maneno ambayo yalimfanya mama Mihayo kuona kama kelele kwa masikio yake, kitu kilichompelekea kumtimua kama mbwa yatima huyo.
Haya, toka, toka hapa, toka, toka, nitolee kelele mimi, toka.
Baada ya Achiwalila kukoromewa na mama yake wa kambo, alitoka akaingia zake chumbani, kisha akatuliza jicho lake kwa kulala usingizi. Achiwalila alikurupushwa na mama yake wa kambo ili aende kisimani kuchota maji, ila hali watoto wake mama huyo ambaye ni Mihayo na Wini, wao walikuwa shuleni kutafuta elimu ambayo ni ukombozi wa maisha hapo baadaye. Kweli yatima Achiwalila alitii agizo, hima alikwenda kisimani kuchota maji, lakini alipofika kisimani alfajiri, alisikia sauti ya ngoma zikitumbuiza mazingira hayo ya kisimani.
Lembwe rukoko. Kwitile mkono kuna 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 lembwe rukoko.
Achiwalila aliogopa sana. Isitoshe, wakati anatoka nyumbani mpaka anafika kisimani, hakubahatika kukutana na mwanakijiji yoyote, kwa kuwa ilikuwa mapema sana siku hiyo. Ngoma hizo za asili zilisikika hapo kisimani kiasi kwamba Achiwalila alishindwa kustahamili hali hiyo. Kitu hicho kilimpelekea kupaza sauti ya kuomba msaada. Lakini wakati anapiga kelele, mbele yake aliona kundi la watu wasiopungua 10. Watu hao walikuwa wamevalia mavazi ya kiasili, kasoro mtu mmoja tu ambaye alionekana kuwa amekula chumvi nyingi. Mtu huyo yeye alikuwa amevaa joha jekundu, huku mkononi kwake alikuwa ameshika mkongojo na mkono mwingine ulikuwa umeshika taa ambayo ilikuwa ni ya zamani sana. Huyo mtu aloshika taa hakuwa mwingine bali alikuwa ni yule yule Ajuza aliyemtokea Achiwalila usiku wa jana alipotimliwa ndani akenda kulala juu ya kaburi la mama yake. Kwa hiyo Achiwalila alipowatazama wale watu hakuweza kuwajua zaidi, alimkumbuka yule bibi aloshika taa usiku ule.
Woga ulimjaa yatima huyo, akatupa ndoo ndogo aliyokuwa ameishikilia mkononi na kutimua mbio. Lakini wakati anatimua mbio, ilisikika sauti ikimwambia yatima Achiwalila.
Achiwalila mjukuu wangu, chukua itakuwa mkombozi wako mjukuu wangu.
Huo ndio mwisho wa sehemu yetu hii ya 14. Ndugu msikilizaji wangu, tukutane tena katika sehemu ya 15. Mimi msomaji wako Omary Yusuph, asanteni sana. Bye bye.